Young Africans anashuka dimbani tarehe 24 siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa, akienda kwenye mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad ambayo tayari wamewasili Dar es Salaam kuwa mikwara mingi na vitisho vingi mbele ya Young Africans ambao wao watakuwa nyumbani pale Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao Young Africans anatafuta alama tatu vyovyote vile kujiwekea nafasi nzuri ya kwenda kukamilisha mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly, na nini ambacho anakwenda kuvuna sasa kwenye mchezo huo? Alama tatu dhidi ya Belouizdad zitampa nafasi kubwa Young Africans ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali endapo tu atashinda. Karibu tuzungumze na Anwar Binde, rais wa takwimu, tuambie kile ambacho anakiona kwa Young Africans ambayo kwenye upande wa wachezaji wanaoongoza kwa idadi ya magoli kwenye ligi ya mabingwa Afrika yupo Pacome Zouzoua ambaye ana goli tatu mpaka hivi sasa. Kwake anakwenda tena kuwainua Young Africans kwenye mchezo huo kama nyota wa mchezo au mambo yatabadilika kwa Young Africans? Anwar, mambo
Poa, mambo vipi?
safi. Nilitegemea kukuta leo na bridge kichwani kidogo.
Kwa nini nina bleach?
Pacome Day
Sasa Pacome Day mimi
haijawekwa tu kwa mahususi,
Pacome Day ni issue ya Yanga. Mimi si mwanachama wala si shabiki wa Yanga. Sasa napaka kuanikiza.
ila ni sehemu ya kuanikiza.
Wewe una bleach.
Mimi ninayo, sema nimefunika uso.
Hebu vua kitambaa tuone. Mbona mpiga picha simuone kana bleach?
Huyu anaenda kuweka
Ah, naenda kuweka leo. Basi mimi sio vitu vyangu hivyo.
sio vitu vyake.
Wala sio, hapana.
Picha Anwar, tunaelekea kwenye mchezo ambao Young Africans anahitaji alama tatu kwa vyovyote. Tukumbushe takwimu za CR Belouizdad kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia Young Africans kwenye michezo yote aliyocheza mpaka kufika mchezo wa Jumamosi.
Ah, ukisema takwimu za Belouizdad pekee kwenye ligi ya mabingwa utakuwa unawakosea, kwa sababu baada ya kusimama kwa ligi ya mabingwa kuna michezo mingi imeendelea. Hii pia inawadefine wao wapo katika hali gani hivi sasa. Ni kama vile ambavyo Yanga michezo mingi iliendelea baada ya ligi ya mabingwa kusimama na kupisha AFCON, na kuna michezo ambayo imeendelea, lakini ukiangalia distance ambayo wamesafiri CR Belouizdad kutoka Algiers, mji mkuu wa Algeria, ambao wao ndo wamekuwa wanatokea mpaka hapa Dar es Salaam almost kilomita 6136. Ni muda mrefu sana kukaa hewani, wanakuja kutafuta alama tatu. Ukiangalia group lao lilivyokaa liko very tricky. Yoyote ambaye kwenye ile group anaweza kaenda kuanzia aliye juu mpaka wa mwisho. Kwa hiyo inaongeza utamu. Lakini pia kwa upande wa hawa mabwana ambao ni wageni wao, nilikuwa naangalia hapa kwanza head to head ni ndio mchezo wa kwanza Yanga na CR Belouizdad katika maisha yao, na ukiangalia tayari Yanga yuko chini kwenye head to head. Mchezo wa kwanza alipoteza kwa goli tatu na alama tatu alipoteza. Lakini pia kwenye eneo lingine hawa jamaa kwenye msimamo wa ligi huko kwao, Yanga anaongoza Tanzania akiwa wa kwanza, lakini wao wako katika nafasi ya pili kwenye msimamo wao wa ligi ya Algeria. Lakini pia nilikuwa naangalia hapa karibuni mechi ambazo Yanga amecheza ambayo ni mwenyeji. Katika mechi sita za mwisho Yanga amesare mechi moja tu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa unaweza kuona form alionayo Yanga, anashinda goli mbili, goli mbili, goli moja, goli moja, lakini anashinda. Lakini ukija kwa upande wa hawa mabwana katika mechi zao sita za mwisho za mashindano yote, wao wamesare mechi tatu, mechi mbili, wamepasuka mechi moja, lakini pia wameshinda mechi tatu. Na mechi ambayo ilipasuka ilikuwa ni ugenini dhidi ya MC El Bayad. Hawa ndo ambao wamewafunga hawa wakiwa ugenini, lakini pia walisare ugenini dhidi ya US Biskra. Hii kwa nini nimekupa hizi rekodi? Na walisare nyumbani dhidi ya Al Ahly juzi tu hapa. Nimekupa hizi rekodi kwa maana kwamba hata wao wamekuwa hawafanyi, sio wazuri sana wakienda ugenini. Sio wazuri sana wakienda ugenini, wanaweza wakadondosha alama vile vile, kwa sababu hata katika ligi yao imeonyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakidondosha alama. Wakati kwa upande wa Yanga katika mechi za nyumbani ni mechi zote ameshinda, kasoro mechi moja tu ambayo ilikuwa dhidi ya Al Ahly Cairo ambao walitoka 1-1. Kwa hiyo Yanga ana uwezo mzuri sana wa kucheza uwanja wa nyumbani vizuri na kupata alama akiwa nyumbani. Hiyo ni tofauti. Wenzetu wa CR Belouizdad wamekuwa na ingia toka kwenye mechi za ugenini, lakini kwa upande wa Yanga wamekuwa wakifanya vizuri. Na nilikuwa naangalia hapa, hiyo ndio nilikuelezea. Wamepasuka dhidi ya MC El Bayad goli 2-1, lakini US Biskra wametoka 0-0, Aso Chief wametoka 0-0. Zote hizo ni za away na zote za 2024 unazongelea. Wakashinda dhidi ya Setif 3-1, lakini wakasare dhidi ya SBN Aknoun 1-1 na wakasare na Al Ahly Cairo pia 0-0 tunakumbuka. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa jamaa ugenini hawana rekodi nzuri sana. Labda rekodi hiyo iwe nzuri kuanzia kwa Yanga na kuendelea mbele. Of which unakuja kwa Yanga wao wanautumia vizuri uwanja wa nyumbani. Hapo unaweza ukawa umenotice kitu kwamba wageni hawako vizuri ugenini, lakini mwenyeji yuko vizuri nyumbani. Hiyo pia inakupa tathmini ya huu mchezo kuelekea mbele. Lakini kwenye eneo lingine nilikuwa naangalia katika hizi mechi zote walizocheza msimu huu, Yanga mpaka sasa mechi 24, wakati CR Belouizdad mechi 22. Katika mechi hizo Yanga amefunga magoli 54. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani safu ya ushambuliaji ya Yanga inavyofanya vizuri sana. Na hapo tunazitoa mechi za FA. Hizo sijazijumlisha hizi mechi ambazo ni ligi pamoja na kafu. Magoli 54, wakati hawa CR Belouizdad wao wakifunga magoli 33 na Yanga na wastani wa goli 2.25 kwa mchezo, wakati hawa wana wastani wa goli 1.8. Lakini Yanga kwenye kuruhusu magoli ameruhusu magoli 14, hawa Belouizdad wameruhusu magoli 15. Kwa hiyo ukiangalia wastani wa kufunga na kufungwa unaona Yanga bado wako vizuri sana kwenye hilo eneo na wanafanya vizuri kweli kweli. Lakini kwenye eneo lingine ni rekodi mbalimbali ambazo zimewekwa mpaka hivi ambavyo tunaongea. Ukiangalia Yanga amecheza michezo 6 mfululizo bila kupoteza akiwa uwanja wa nyumbani. Rekodi nzuri sana kwa Yanga. Kwa hiyo hii inaweza kuogopesha pia CR Belouizdad kwamba huko tunakoenda hawa jamaa wako vizuri sana wakiwa nyumbani. Lakini pia Young African katika michezo 8, 7 hajapoteza ya ujumla. Lakini pia katika kuruhusu magoli Yanga na wastani wa kuruhusu 0.75 katika michezo yote. Lakini kwenye upande wa CR Belouizdad, ile rekodi yake nzuri ni rekodi ya kwenda sare mpaka mapumziko. Yaani kama hapo kwa Mkapa unategemea mpaka half time bado inakuwa 0-0, na amefanya hivyo katika michezo yake mitano yote ya mwisho. Kwa wale watu wa mikeka wanaweza kaelewa anachokiongea hapo, mpaka half time hawa jamaa wazuri sana kwenye kutoa sare. Lakini pia Belouizdad hajapoteza michezo katika michezo 6, mitano hajapoteza ya CAF Champions League, lakini pia hayupo katika form nzuri sana kwa sababu katika michezo 6 ya ugenini Belouizdad ameshinda mchezo huu mmoja tu. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni advantage sana kwa Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu unaweza kuvichukulia poa, lakini hizi ni tabia za timu ambazo zimezitengeneza ndani ya msimu huu, CR Belouizdad na Yanga. Na Yanga wako vizuri nyumbani, Belouizdad hawako vizuri ugenini. Kwa hiyo inaweza ikakupa picha halisi mbali ya kwenda kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja. Hii ni general characteristics za hizi timu ambazo zinaitofautisha. Kwa hiyo bado unaona kwa tabia hizi Yanga anakuwa favorite akiwa nyumbani na anaweza kafanya vizuri. Mbali zaidi ya ule mchezo wa kwanza ambao ulipelekea Yanga kupoteza goli 3 na alama 3, lakini bado unaona Yanga akiwa na anaweza kurudi na kuweza kufanya vizuri akiwa nyumbani.
Nafasi kubwa sana anayo kesho Jumamosi kwenye uwanja wake.
Nafasi Yanga tunaweza kumpa nafasi kwa records hizi, lakini mwisho wa siku dakika 90 zile ni mpya na wachezaji wanaocheza hapo wameshawasoma wapinzani wao kama Yanga alivyomsoma CR na CR akamsoma Yanga. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa sasa anaweza kutumia weakness za mwenzake na kuwa strong katika vitu ambavyo yeye anaviamini, inawezekana akafanya vizuri zaidi, lakini bado Yanga ni favorite kwa rekodi hizi kwamba anaweza akafanya vizuri zaidi ya CR akiwa nyumbani.
Shukrani sana.
Shukrani pia.